Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick, nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunihifadhi na kuhifadhi pia ili tukaweze kupatana siku hii ya leo. Leo ningependa nikuletee ujumbe ambao ni sehemu ya kwanza, roho wa ukosefu ambao umekuwa hatari katika maisha ya Wakristo. Huyo roho amekuwa ni kikwazo kikuu kukosesha baraka, maana anafanya kwa njia ambazo huwezi elewa bila kufunuliwa na Mungu. Kwanza ni kuletee maandiko unaposoma katika Mwanzo 4 mstari wa 3 kuendelea. Biblia inasema kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Kaini, alipeleka sadaka zake kwa Mwenyezi Mungu, na sadaka hizo zake hazikukubaliwa, zilikataliwa. Na zilipokataliwa aliweza kuingiwa na hiyo roho wa ukosefu, ukaweza kumsumbua na akaweza kukosa baraka, na hakika hiyo roho akamsababisha akaweza kuua ndugu yake kwa sababu alikosa baraka. Hivyo hivyo ndivyo hiyo roho anavyofanya katika maisha yetu kama Wakristo. Maana wapendwa, mnapojua katika Ukristo kuna mambo tumeelekezwa tukaweze kufanya katika njia ifaayo, na hakika tunapofanya mambo tofauti ama kinyume na mapenzi ya Mungu, unakuta hiyo roho wa ukosefu anafanya tunakosa baraka, alafu sasa anatuletea mambo mengine anayotuletea madhara. Mpendwa, unapojua Biblia inasema kwamba pale Kaini alipokosa ama alipoua ndugu yake, aliweza kuulizwa maswali ya kwamba mbona kama ungetenda vyema sungeweza kubarikiwa. Na hivyo hivyo anasema kwamba ndiposa tuweze kuweza kumshinda adui, lazima tukue na kutenda mambo mazuri. Maana usipotenda mambo mazuri kama Mkristo, adui anakuwa ameweka mitego ambayo itaweza kukukosesha baraka ili akaweze kukunasa. Kwa mfano, kama Mkristo unaweza sema ya kwamba wewe haujaua mtu, lakini hakika unapofanya mambo ya Ukristo kufanya kinyume, kuna yule roho wa ukosefu, kuna mambo ambayo analeta katika maisha yako na kuletea hasara, akufanye uweze kukosa kubarikiwa, lakini wewe hautaweza kujua. Maana unapoangalia kwamba Kaini alipokosa kubarikiwa, unaona kuna roho wa uuaji ilimuingililia. Na katika Wakristo unapokosa kufanya mambo ambavyo vile inastahili katika Ukristo, kuna mambo inatendeka. Unakuta labda kama ni biashara ama kama ni kazi ambayo unafanya, unapofanya katika kinyume, kama labda ni matoleo hautoi vizuri, ama kama ni unastahili kukuwa mwaminifu katika ile kazi haukuwe mwaminifu, kuna madhara ambayo ya hiyo roho ya ukosefu anayeleta, lakini hautaweza kujua. Mimi kama ni biashara unakuta unaenda hasara, ama kama ni katika kukosa kuaminika unakuta umekosa kuaminika na huwezi endelea. Maana hiyo roho anakuwa ana target wewe usifanye vyema, maana hiyo ndio target yake. Na hakika unapoangalia kama sasa nyakati hizi uaminifu imekuwa ngumu, lakini watu wanakaa tu wakifikiri labda ni kawaida, ni kawaida, lakini hakika mpendwa, huyu anakuwa ni roho wa ukosefu, anafanya watu wasifanye kulingana na mapenzi ya Mungu ili aweze kuwaletea madhara. Njia ni anazotumia ni nyingi, hata kwa familia ama kwa kila pahali. Kitu yoyote tu inahusiana na mambo ya kuelekezwa na ili uweze kupata baraka, huwa anakuanga tu ametegea hapo, kwa sababu yeye anataka tu ufanye kinyume, Mungu akose kukubali sadaka yako, alafu sasa uweze kupata hasara. Mpendwa, njia anazo hiyo adui anafanya ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, haswa sana sana katika matoleo ya Wakristo. Watu huyo roho ametuingilia sana. Unakuta Mkristo hawezi toa matoleo yake kamili, anafikiri sasa hakuna mtu anamuona, anafanya vile anavyofikiria. Na unapofanya hivyo unakuta sasa mwishowe kama ni kazi inaweza kukuletea hasara, ama kama ni biashara unaweza kukuta unaweza kufilisika. So ni njia mingi sana, lakini hautaweza kujua. Lazima kuwe Mungu ukuwe umeomba Mungu akaweze kukupa ufunuo ukaweze kuelewa. Maana siku hizi sio ile wakati wa Kaini ati sasa ti sadaki zikikataliwa hatutaenda ufanye mauaji watu waone. Hapana. Kuna mbinu mingi zitafanyika na upate hasara na ukue wa kujutia na ukae ni kama unaona ya kwamba Mungu hafanyi kazi kwa sababu ya hiyo roho. So njia anatumia ni nyingi, Mkristo mwenzangu, lazima ukaombe Mungu akaweze kukupa ufunuo, ukaweze kuelewa ili tukaweze kumushinda adui. Nitaendelea kuelezea kwa hiyo video ijayo, endelea kunifuatilia ujumbe zangu na Mungu atakubariki. God bless you.